Mbalimbali za taifa. Na usalama umeimarishwa katika kaunti zote zilizoko mpakani baina ya Kenya na Uganda baada ya mashambulizi ya kigaidi yaliyoshuhudiwa jijini Kampala. Vizuizi vya njiani vimewekwa kwenye barabara kuu ya kutoka mji wa Eldoret hadi mpaka wa Malaba, huku usalama ukiimarishwa katika vichochoro vya mpaka wa mataifa haya mawili katika kaunti ya Busia na Bungoma. Wasafiri, mtazamaji, hata hivyo, bila shaka watatakiwa kufanya subira katika vizuizi vya njiani vya kuwakagua wasafiri. Willy Lusige ana taarifa hiyo kwa kina.
Kutokana na visa vilivyoshuhudiwa majuzi katika mji mkuu wa taifa la Uganda, Kampala, za magaidi kuweza kujilipua, usalama umeweza kuboreshwa katika mpaka wa Kenya na Uganda, hususan katika mji huu wa Malaba pamoja na miji mingine ambayo ipo katika mpaka wa mataifa haya mawili. Maafisa wa polisi wameweza kuongezwa na wanafanya uchunguzi na kuyasimamisha magari tofauti kufanya upekuzi, wakisema kwamba kutokana na ujirani wa mataifa haya mawili, taifa la Kenya pia lipo katika hatari ya kuweza kuvamiwa. Tumezungumza na washikadau mbalimbali katika sekta ya usalama na hiki ndicho alichokuwa nacho cha kusema komanda wa polisi katika kaunti ya Bungoma, kaunti ambayo bado pia ipo katika mpaka wa Kenya na Uganda, sawia na kaunti ya Busia.
My name is Dr. Musyoki Mutungi. I'm the County Police Commander, Bungoma. Regarding what happened on Monday at Kampala, everybody knows what happened. It wasn't a cup of tea to us, even to our neighbors. So what we have done as Bungoma and other officers within Bungoma is that we have upscaled our operations. We have heightened our surveillance. We have intensified patrols along our border with Uganda. Other security agencies, we are talking of GAO, we are talking of National Police Service, we are talking of KWS, we are talking of forest conservators. And don't forget, even like in Bungoma, within Bungoma, we also have KDF, we have a camp there. And we work very closely. So what I'm saying is that we are up to the task and there's no way out. We shall relent in terms of ensuring that not even our county, our country is extremely secure. We are that devoted to ensure that no element of terrorism, no person, no, we cannot have any terrorist who can find fertile ground to operate within our county, leave alone the country. For instance, now we have Malaba Webuye Highway, where we have increased the number of officers who have been deployed there previously. We also have increased even the roadblocks, especially at this time, because there's need to check every vehicle, to check every person, even if that person is just walking along the road, to interrogate, to know that person is going where and coming from where. We also have Loha Webuye Road. That road connects us with Uganda. Loha is one of our entry points from Uganda. And even along the border where we have a Loha River, we have briefed our officers to ensure that they keep on patrolling periodically along the border. And even along that road, that's Loha Webuye, we have increased. Previously, we had scaled down the number of roadblocks, because we found that the roadblocks were causing some delays in terms of vehicles which are on transit. But right now, there's that need to increase the number of roadblocks. And we are also urging The road users to bear with us because security should always begin with you.
Na mtazamaji, wakazi waliofurushwa kufanikisha ujenzi wa barabara ya Kibwezi kuelekea Kitui wametoa wito kwa Rais